Waluke ni mwanaume na anaendelea kuwa mwanaume. Na Mheshimiwa Waluke, tukiwa hapo, kama Gachagua ameachiliwa, kesi imetupwa mbali. Mimi naomba ndugu zangu Weta na Musalia, kama Gachagua kesi yake ilitupwa, mbona wimbi la kesi ya Waluke inaendelea kuyumba yumba kwenye kichwa chake? Mimi naomba mkirudi Nairobi muangalie hiyo maneno. Tunataka mtoto wetu, chairman wetu pia kuwe free, kwa sababu tunampenda mtoto huyu. Pili, niko hapa kwa mambo ya muungano wa Western Kenya. Mkiniona hivi, mimi ni mbunge wa Azimio, mimi ni chairman wa PIC, lakini katika mambo inalete watu wa Western pamoja, Wanami Wamboka niko mstari wa mbele, na niko hapa kusupport Papa wa Roma. Wewe tumetembea na wewe Manueta hapa katika mambo ya kuunganisha watu wetu. Sasa hivi tunashukuru pia Musalia amejiunga na sisi, tuendelee njia hiyo. Watu wetu, kama hatutakuja pamoja kama jamii ya eneo hili, watu wataendelea kutudharau na hawafurahii watu wa Western tukishikana, tukiwa tunataka tukuje pamoja. Na mimi natofautiana na ndugu yangu Majimbo Kalasinga akisema tungoje mpaka 2032. Kwa nini? Sisi tuko hapa, hawa wananchi wote wako hapa kwa sababu ya nyinyi kama viongozi. Kwa nini sisi tupeleke hawa watu mpaka 2032? Hey, tuanze kujipanga sasa hivi. Na mambo bwana Brian. Sisi tukishikana tukiwa kitu moja, jamii zingine zitatupatia heshima na haitakuwa rahisi. Papa wa Roma, nilishukuru wakati rais amekuwa hapa. Wewe umeendelea kushukuru vitu amefanya na umeendelea kumuomba, sisi tunataka appointment zaidi, lakini uliona wengine wakiamuka wakati vile wanachemuka kwa sababu yako. Eseliri maliandira sana Eliasi ya mwami Wetangula nabona omundu yona akhuchiba nakhunonosya nandi bakhuba presidential function andi nabira nomundu Gachagua yo. Sisala nisho bali nasho nisho fwesi khuyima kama eneo la mkoa wa Western Kenya. Sasa sisi tunawapa moyo, nyinyi endeleeni kupigana. Kwani ulomo khulinde 2032 bali nako katarune ifuka bili. Fwesi nakali khununa khununa kama turugenga. Nikimalizia, mkiwa hapa kama viongozi wetu, tunashukuru ile kazi mnafanya kwa serikali, lakini pia jaribu muambie rais mkiwa na yeye, mambo ya uchumi, gharama ya maisha imeenda juu sana. Hawa wananchi wakiwa wamekaa hapa wanaumia sana. Something must happen very quickly in the short term to address the issue of the rising price on fuel. Hawa wananchi wanaumia sana, Excellencies, mkiwa hapa. Sisi tunawaomba mkirudi huko mkae na rais, mumwambie ground vitu ni tofauti. Wananchi wetu wanaumia, na rais alituomba akasema apewe kura, yeye ni bottom up, asiende bottom akirudi chini. Viongozi wetu sisi tunasimama na nyinyi, na mimi kama Wanami Wamboka ndaendelea kusimama na juhudi zote ambazo zinaleta viongozi wetu pamoja. Na nyinyi mkiongea mambo ya 2032, mimi naona hapa Deputy President 2027 ndio tuweke pace ya kufika 2032 tuchukue uongozi wa hii nchi. Na sasa tumemshukuru viongozi, mmeanza kutembea. Tembea kabisa. Tembea mtoke Western muende nchi zingine, amini muende maeneo mengine, tukimuona huko muendelee kutafuta uongozi, mulete bendera kwa watu wetu. Ocho mno, mimi nimebebea wewe shilingi.